Down, unashindwa hata kulipamba, utaipambaje? Ndio maana leo nimekuja na Stan Bakora. Kwa nini nimekuja na Stan Bakora? Huyu ni kijana ambaye saizi anaenda kujenga nyumba yake ya pili. Nyumba yake ya pili alipofikia ameshasafisha, amefikia kwenye tiles. Na nimemwambia mdogo wangu, najua una changamoto. Kwa hiyo nimemleta hapa, mbali na yeye kuwa sehemu, lakini leo nitamkabidhi tiles 350 za kuanzia. Ndio maana nimekuleta hapa mdogo wangu.
Asante sana.
Mimi kazi yangu kufungua njia, kuwatengeneza, afu na baadaye unitukane kama wengine.
Siwezi.
Sababu mimi nawatengeneza, mkishapata hela mnakimbia mnakwenda kunitukana.
Siwezi.
Mimi ndio shughuli yangu, usilie. Usilie. Najua huwezi kutukana, lakini binadamu tumeumbwa na kusahau. Mapua mimi nilimgroom, nimemtoa kwenye muziki, nimemleta huku, leo anakaa na nitusi kwenye majukwaa. Kwa hiyo nikwambie usilie, hapa upo sehemu salama. Imperial Ceramic watahakikisha nyumba yako ya pili unaimaliza. Sawa? Analia kwa uchungu kwa sababu najua alistaki. Amekwama, amekwama sana. Nyumba mwaka wa tatu nyumba ishi. Mpaka ndege wanataga. Nikamwambia njoo, unataka tiles leo nampa tiles 300 hapa Imperial, na nitakuchagulia na jacuzzi, lakini na masinki ya kunawia mkono. Maana nyumba yako naona masinki uliziba. Mwambie fundi azibue na kupa masinki 9. Lakini punguza vyumba. Unatengeneza nyumba, unaweka vyumba vingi utafikiri godown. Nilimwambia mwezi unataka kufuga, unataka kufanya kuhamisha hiyo godown ya Silent Ocean. Manake sisi wote ni babalozi kule. Kajenga nyumba ina kubwa utafikiri godown. Sasa labda anataka kutuazima sisi ceramic, Imperial Ceramic tukahifadhi baadhi ya vitu vyetu. Nyumba vyumba vichache, vinne, vitano umemaliza. Achana vitu vingi. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, nimechukua nafasi hii na nyinyi waandishi wa habari kuwapa fursa. Mwandishi wa habari yote anayejenga, Riki, naona leo umembeba Ali. Mtu wa maana kabisa ndugu yangu. Mwijaku, Mwijaku unamuona? Ali, unamuona? Riki, najua siku zijazo utaanza ujenzi. Karibu Imperial. Sawa, najua sehemu uliofikia maneno ya kizungu. Njoo bwana mkurugenzi, huyu tumtazame kwa jicho la pekee. Ni kijana ambaye anapambana, naona juhudi zake, naomba akija tumpe half day. Typhon, you have to focus on this guy.
This one.
This one. Ricky, this one. You have to focus on him because we are going to offer him something regarding his apartment. Kwa hiyo waandishi wa habari, nachukua nafasi hii, kama una ujenzi nione. Kama una ujenzi nione. Sisi Imperial Ceramic tupo sio kwa sababu tu ya kupata faida. Tumefanya uwekezaji huu kwa sababu kila kijana kesho yako isiwe ya maswali, kwa sababu hakuna uwekezaji mzuri kama kuwekeza kwenye nyumba. Na nyumba sio tu ujenge nyumba, tengeneza nyumba hata mwenyewe unaweza ukaamua leo nishinde nyumbani ukapata tamani. Ndio maana sisi tumeleta bidhaa za classic ambazo zina last longer. Ninavyosema zina last longer, zinaishi muda mrefu, kwa muda mwingi zinakaa. Kwa hiyo niwakaribishe sana hapa jamani, na leo tumezindua, na kila wiki nitakuwepo hapa dukani. Mteja yote ambaye atakuja kununua mzigo kuanzia wa shilingi milioni 5 nitampelekea mimi site kwake, na nitampelekea popote pale mzigo wako unapoenda kama balozi wa Imperial Ceramic. Kama una lolote mdogo wangu Stan Bakora, tayari nimekukaribisha kwenye familia hii na leo unapata tiles 300. Kama una jambo lolote kuambia Watanzania kuhusu Imperial Ceramic.
Jamani, habari zenu?
Salama. Itikeni jamani, acheni roho mbaya.
Mbona mwitikia au mmechukia kupewa hizo tiles 300? Sasa umepewa ofa. Kila mtu kapewa.
Ni comedian huyu lakini ila sio nyumbu huyu.
Bwana, kwanza kabisa mimi ningependa niwashukuru Imperial Ceramic. Kiukweli walichokifanya ni kitu kikubwa sana, na wametukuta kwenye wakati ule ambao wengine tunaendelea kufanya ujenzi. Kwa hiyo kwetu tunaona kama mmetusaidia. Kwa hiyo niwapongeze jamani, makofi jamani. Lakini la pili ni mshukuru ndugu yangu DC. Pengine kipato cha tiles 300 nadhani mnakijua ni kipato kingi sana. Kwa hiyo kupata hiyo ofa kwangu ni jambo zuri na jambo kubwa. Kwa hiyo nimshukuru sana na nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kwenye wakati huu. Kwa hiyo naendelea kuwashukuru sana. Sina mengi ya kuzungumza zaidi ya shukrani kwa sasa, kwa sababu moyo wangu umejawa na furaha, naogopa nitakuja pengine
Usilie, usilie. Ndoto ilikuwa inakufa. Oh, Mwijaku pale nifugie tu mbuzi. Hapana, ni nyumba. Kwa nini ufuge mbuzi? Usilie, najua hukuamini kwa sababu stadi wakati naambia twende, jana nilipita kwenye site yake mkurugenzi.
Kuona machozi.
Usinani. Jana nilipita kwenye site yake akawa ananishauri anataka kubadilisha kufugia. Nikaambia tulia.
Kwa hakujua kama nitamsurprise. Hawa ndio Imperial. Na hii tiles ninayokupa, koshea na sabuni ya Omo. Mama achukue brush asugue. Ukiona imepauka njoo hapa. Yaani bidhaa zetu. Nakupa sinki. Si una watoto watundu, watoto wa mjomba, watoto wa nani? Hata waangushe nini, hazipasuki sinki zetu. Jakuzi, fanya utakavyofanya, halipasuki. Hawa ndio Imperial Ceramic. Tumejidhatiti kiwango cha bidhaa zetu tunazoziproduce. Kama mna maswali ndugu zangu waandishi wa habari, Rick Media na watu wengineo, kama mna maswali yoyote, karibuni. Hii ndio Imperial.
Baba, mimi swali langu la kwanza nitagusia kidogo, kuna linki fulani Mwijaku hapo umeizungumza kuhusiana na Stan Bakora kwamba huyu ni comedian sio new.
Lakini sio nyumbu, anajitambua.
Okay, sawa. Hapo hapo kumekuwa kuna videos mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii, tumeona influencers wenzenu na mwingine comedian, tumeona Koi na wengine juzi kati wamefanya press conference, wamezungumza mambo mengi sana. Nazungumza na